Kama uaminifu wangu utaujaribu kwa kuniomba pesa ambayo hata wewe hauna, ni wazi umechagua kutonipenda kwa kutumia njia isiyo sahihi sana. Kama utataka kuniamini kupitia uongo wa wengine, na kuahidi nitakudanganya tena ili uendelee kuwasikiliza wao daima. Kama kwako mimi sio kipaumbele, basi usishangae nisipokuzingatia hata kwenye yako ya umuhimu pia. Kama maisha kwako ni darasa la kujaribu watu, na kuahidi umekosea chumba cha mtihani. Kama utapima subira yangu kwa kunipuuza, naweza kukusahau kwa dakika moja pia. Kama utatamani kunijua kupitia wengine, huenda usinielewe maisha yako yote. Kama upendo wangu utaupima kwa kiasi cha kukupigia simu mara ngapi kwa siku, huenda ukanichukia ghafla, kwa sababu kuna nyakati sina mood, sina muda pia. Ikitokea ili niwe wa maana kwenye maisha yako, ni lazima nishiriki kwenye kila kitu chako, hata kama nikiwa na dharura, basi jiandae kunipunguza kwenye kundi la watu wanaokuogopa sana. Kama urafiki wetu hauelewi maana ya kukosa, nimekuruhusu ukatafute wengine ambao kila siku kwao kupata ni kawaida. Kama mimi sio mtu wako wa karibu, usiwaaminishe ubaya wengine ili wawe mbali na mimi kama ulivyo wewe. Kama kwako maisha ni kushindana na wale waliopewa kingi na Mola wao, hakikisha haunipi mwaliko wowote wa kwenda kumjaribu Mungu na utoaji wake wa riziki.